Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Zaidi ya watu 350 wamefariki dunia katika mapigano mjini Ghouta tangu Jumapili. Je, Umoja wa Mataifa utafanikiwa kusitisha mapigano? Makombo kwako, lishe kwa mwingine. Tutakujuza namna maskini mjini Manila wanapekua majalala kutafuta makombo ya chakula yaliyotupwa na kuyauza. Na katika ulingo wa burudani tunazungumza na mama watoto wa msanii nambari 1 Afrika Mashariki Diamond Platnumz, the Boss Lady Zari Hassan.
Hivi unaona vile sijui kukumbatiana huko na ma ex kwenye public, vitu vya kunizalilisha, vitu vya kunifanya niwe very disrespected na watoto wangu, yani unaona tu like it's just not right.
Na katika michezo usiku huu, moto kuwaka Old Trafford. Chelsea kushuka dimbani kupambana na Manchester United weekend hii katika mchezo unaotarajiwa kutoa taswira ni nani atakayemaliza katika nafasi ya pili.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Esther Kahumbi nikiwa hapa London. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeahirisha tena upigaji kura juu ya azimio la kutaka kusitishwa mapigano nchini Syria kwa sababu za kibinadamu, wakati vikosi vya serikali ya Syria vikizidisha mashambulizi yao ya mabomu katika eneo linalodhibitiwa na waasi mashariki mwa mji wa Ghouta. Zaidi ya watu 420 wameuawa huko Ghouta tangu majeshi ya serikali kuanza mashambulizi yao siku ya Jumapili. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Mashambulizi zaidi ya anga, mabomu zaidi na waathiriwa zaidi wanaongezeka. Kabla hata vumbi kutua, wafanyakazi wa uokozi wamekuwa wakijitahidi sana kuingia katika majumba yaliyoshambuliwa huku yakiwaka moto. Juhudi za Urusi, Misri na Uturuki za kupatikana makubaliano ya kusitisha mapigano kwa muda zinaendelea. Ndugu wawili hawa, Alia mwenye umri wa miaka 8 na Nur ana umri wa miaka 11, walikuwa nyumbani kwao wakati iliposhambuliwa.
My home, warplanes bombed our night.
Nyumba yetu. Ndege za kivita zimeipiga bomu nyumba yetu. Isaidieni Ghouta. Angalia nyumba yetu.
Look, look at home.
Picha hii tumeletewa na mama yao Shamsa.
Tafadhalini tusaidieni, tafadhali waokoeni watoto wetu hapa mashariki ya Ghouta. Ubinadamu uko wapi? Na kuombeni kama mama, tafadhali tusaidieni.
Utawala wa Syria unasisitizwa kwamba inawalenga magaidi, lakini ni wazi watoto ni miongoni waliojeruhiwa na waliokufa. Daktari Aman Balor ametaka kutoa ujumbe huu kwa watu wa Uingereza.
Hatukutaka vita kamwe na wala hatutaki kuishi katika vita. Tafadhalini wasaidieni watoto wetu wanalipuliwa vipande vipande. Wasaidieni watoto wetu wanaokufa kwa njaa. Haya tunayoyaona kila siku yanatulemaza sana kibinadamu na kisaikolojia. Hatuna jengine tena la kutoa, tunakamuliwa damu.
Dr. Aman alikuwa akimtibu Mohamed mwenye umri wa miaka 12 ambaye yumo katika hali mahututi. Mama yake alikuwa akiwapikia familia yao kifungua kinywa asubuhi wakati mashambulizi matatu ya anga yalipoipiga nyumbani kwao. Wasiria wamekuwa wakilia machozi mengi sana katika kipindi cha miaka 7 ya vita. Mauaji yanazidi kuendelea na sio kupungua, na kwa mara nyingine tena dunia inaangalia tu kwa umbali ikiwa salama kabisa. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Rais Trump anatarajiwa kutangaza vikwazo zaidi dhidi ya Korea Kaskazini katika sehemu yake ya hotuba atakayotoa Maryland. Bwana Trump ameelezea hatua hii ya kuweka vikwazo vipya kuwa kubwa zaidi kuwahi kuchukuliwa dhidi ya Pyongyang. Hatua hii itakatiza vyanzo vya mafuta na fedha ambazo Korea Kaskazini inadaiwa kutumia kufadhili mpango wake wa nyuklia. Inalenga zaidi ya makontena 50, makampuni ya usafirishaji na biashara nyingine. Kumekuwa na milipuko miwili ya mabomu katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Polisi wanasema mshambuliaji wa kujitoa mhanga alilipua bomu kwenye gari karibu na makao ya rais, na walioshuhudia tukio hilo wanasema mlipuko wa pili ulikuwa karibu na shirika la ujasusi la taifa. Milipuko hiyo ilifuatiwa na milio ya risasi. Wingu la moshi lilitanda kote. Magari ya dharura ya wagonjwa yamefika katika eneo la tukio, lakini haijabainika ni watu wangapi wamejeruhiwa. Kamati ya shirika la Umoja wa Mataifa imegundua kuwa Uingereza inakiuka haki za wanawake wa Ireland ya Kaskazini kwa kuwazuia kutoa mimba. Sheria za Ireland Kaskazini ni kali zaidi kushinda za sehemu zingine za Uingereza, na mimba inaweza kutolewa tu ikiwa maisha ya mwanamke mjamzito ipo hatarini au kubeba mimba itadhuru afya yake. Taharuki inazidi kupanda juu ya utumiaji wa maji ya mto Nile huku Ethiopia ikikaribia kumaliza ujenzi wa bwawa kubwa zaidi Afrika. Misri inayotegemea maji hayo inasema kuwa haikushauriwa kabla ya bwawa hilo kujengwa na athari yake baadaye katika mto haijakadiriwa vya kutosha. Wanahofia huenda ikasababisha kupungua kwa maji. Katika sehemu yetu ya mwisho ya taarifa maalum juu ya mto Nile, Omari Mkambara anaelezea namna Misri tayari inakumbwa na upungufu wa maji na hatua iliyolazimika kuchukua kudhibiti maji ya mto Nile.
Kwa karne nyingi, Misri imeshamiri kwa ustaarabu wake hasa katika fuo za mto Nile. Madhabahu haya yanawakilisha maelfu ya miaka ya utawala wa kitajiri, ni miongoni mwa sifa na utambulisho wa nchi hii, na tishio lolote kama vile ujenzi wa bwawa katika sehemu ya juu ya mto Nile unatazamwa kuwa tishio kwa utukufu wake. Miongo kadhaa iliyopita, Misri iliona njia bora zaidi ya kulinda mahitaji yake katika mto Nile ni kujenga bwawa kubwa la Aswan. Ilidhibiti mtiririko wa maji, kuweza kutengeneza nishati ya maji na kuhakikisha maji ya kutosha kwa ajili ya kunyunyizia mashamba. Bila shaka wavuvi kama vile Wahabi wamefaidika na bwawa hilo. Anasema kuwa maisha yake yametegemea zaidi mto huo.
والله هذا يقول مش حيأثر.
Wanasema kuwa viwango vya maji havitaathiriwa, lakini ni Mungu tu anayejua kitakachotokea. Wakiweka bwawa katika mto, basi kutatokea vita kila mara.
Na kuna tishio kubwa zaidi mjini Cairo. Misri inategemea mto Nile kwa maji yake yote, na kutokana na ongezeko la watu, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa na upungufu mkubwa wa maji kufikia mwaka 2025, na hii imeikasirisha Misri.
Extremely angry.
Tumekasirika kabisa. Unajua, maji yanayotiririka Misri yakipungua kwa 2% pekee itakuwa na athari gani? Tutapoteza takriban ekari 100,000 ya ardhi ya kilimo, na ekari moja ni uhai wa angalau familia moja. Familia za Misri kwa ujumla huwa na watu watano. Kwa hiyo ina maana zaidi ya watu milioni 1 watakosa ajira.
Wataalamu wanasema kuwa Misri ina haki ya kughadhabishwa na ujenzi wa bwawa hilo. Ujenzi wenyewe ulianzishwa bila ya mashauriano wakati wa chemichemi ya mapinduzi ya Kiarabu. Athari kamili baada ya hapo haijakadiriwa, lakini inahofiwa kuwa kujaza hifadhi zake kwa haraka kutaathiri mtiririko wa maji ya mto Nile. Mzozo huu wa maji unaweza kutatuliwa kidiplomasia na pia ni njia mojawapo ya kuonyesha namna gani ugawaji wa rasilimali unaweza kuleta mataifa pamoja. Lakini kwa sasa ni wajibu wa Ethiopia, Sudani na Misri kujua hatima ya kukubaliana juu ya maji haya.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Esther Kahumbi. Habari kuu usiku huu. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limeahirisha tena kupiga kura azimio la kutaka kusitishwa mapigano huko Ghouta nchini Syria kwa sababu za kibinadamu. Zaidi ya watu 420 wameuawa tangu majeshi ya serikali kuanza mashambulizi yao siku ya Jumapili.
Taharuki inazidi kupanda juu ya utumiaji wa maji ya mto Nile huko Ethiopia ikikaribia kumaliza ujenzi wa bwawa kubwa zaidi Afrika. Misri inayotegemea maji hayo inasema kuwa haikushauriwa kabla ya bwawa hilo kujengwa na kuwa athari yake baadaye katika mto haijakadiriwa vya kutosha. Kwa zaidi ya miaka 100 wapenzi wa sanaa wamekuwa wakilipia kwenda kuona sanamu za nta za watu maarufu duniani katika makavazi. Mojawapo ya makavazi maarufu duniani ni Madame Tussauds mjini London na New York. Kuna kadhaa barani Afrika, lakini kwa mara ya kwanza sasa kumeanzishwa moja nchini Afrika Kusini. Msanii Lungelo Gumede ameanza kazi ya kuchonga sanamu hizo mjini Durban. Tumetembelea karakana yake kujionea.
My name is Lungelo Gumede.
Jina langu ni Likmetn. Mimi ni msanii, nachora na kupaka rangi na pia natengeneza sanamu. Lakini kwa sasa nashughulikia zaidi na sanamu.
The name of my company.
Kampuni yangu inaitwa Lungelo Wax Museum. Badala ya kufanya kazi zaidi ya kuuza, tuliamua kutengeneza vitu vya maonyesho. Tunatengeneza sanamu za nta kwa watu maarufu zaidi duniani ili kuhifadhi historia na utamaduni wetu. Na hakikisha kuna mstari hapa wa nywele, kuna makunyazi kwenye uso na meno pia nahakikisha yako sawa. Na nikifikia kutengeneza macho, napanua zaidi skrini na kuleta karibu.
Screen and zoom. It started
Nilianza miaka 10 iliyopita nilipozuru makavazi ya Madame Tussauds mjini New York. Niliona sanamu hapo na nikasema kuwa hata mimi naweza kufanya kitu kama hiki. Ilinichukua muda mrefu tangu nipate wazo hili hadi sasa.
I have all these statues, as you can see.
Ninapenda sana kazi yangu. Sanamu hizi ni kama watoto wangu. Kama unavyo, kila kitu kimechongwa hapa mahususi kabisa. Nazipenda zote.
The tie is real and the suit is real.
Tai hii ni ya kweli na suti pia ni ya kweli. Tizama mikono inakunjwa vizuri tu, sio kuwa zimekauka, zinakunja ukisalimia. Tunatumia nta maalum na plastiki zinazosaidia kuzifanya zikae kama vile ziko hai.
My mom wanted me to be a doctor. She actually put me to
Mama yangu alitaka niwe daktari na alinilazimisha kwenda chuo cha udaktari, lakini nilisoma miezi miwili hivi labda na nikasema siwezi tena. Nikafuata ndoto yangu. Mama yangu alikasirika na mimi sana hadi nilipoalikwa kwa maonyesho ya New York. Hapo ndipo akasema, wa, kumbe hapa kuna kitu. Nilipewa maonyesho yangu pekee mjini New York, na nilipomwonyesha dola nyingi nilizopokea ndipo alisema kuwa hapa ndipo, endelea mwanangu na usanii. Hii ndio mikono kama unavyo, tunaitengeneza kando. Nimefanya utafiti wangu na najua hatuna makavazi ya nta Afrika Kusini. Hii itakuwa ya kwanza kabisa punde tutakapozindua. Subiri utaona tu, itakuwa makavazi kubwa zaidi ya nta Afrika.
Kawaida tunatupa plastiki, glasi na uchafu mwingine mapipani, lakini nchini Ufilipino watu maskini wanaoishi katika mitaa ya mabanda wanapekua majalala kutafuta makombo ya chakula waliotupa wateja wa mahoteli kwa ajili ya kula au kuuza. Chakula hicho kinaitwa pagpag. Ni neno la Kifilipino linalomaanisha kupukuta vumbi. Mwanzoni ilionekana kuwa ishara ya njaa na umaskini mkubwa, lakini sasa pagpag imeanza kupata umaarufu kama biashara kubwa ya maskini. Paula Odek anayo taarifa hii.
Ronato Konde anapekua takataka akitafuta mabaki ya chakula yaliyotupwa na mahoteli makubwa mjini Manila. Alianza kazi hii ya ukusanyaji pagpag baada ya kufutwa kazi katika bandari ya karibu na hapa.
Mwajiri wangu hunilipa $6 kwa wiki baada ameuza chakula cha pagpag. Naona ni sawa tu kwa ajili inanisaidia kugharamia mahitaji ya nyumbani na kununua chakula.
Rice and other food.
Kama vile Renato, mamilioni wa Filipino wanaishi katika umaskini mkubwa sana, na katika mitaa ya mabanda, hiki ndicho chakula kinacholiwa na walalahoi wa chini kabisa. Pagpag, chakula kilichotupwa na wengine. Mazingira kama haya siyo ya kutayarisha chakula cha kuuza. Hapa mmiliki wa hoteli Norbert Lucien ananunua nyama iliyookotwa pipani. Pagpag ndio tu anachoweza kumudu.
Pagpag is for poor people like us.
Pagpag ni ya watu maskini kama sisi. Tunapika hiki kwa sababu tunahitaji kuzuia njaa kwa muda.
Before I cook it, I remove any bones to make sure that only the meat goes into the
Para ito na lang matitira mga ganitong mga laman.
Kabla sijaanza kupika, natoa mifupa yote kuhakikisha ni nyama pekee iliyobakia.
Tapos hinugasan ko siya.
Kisha tunaosha hiyo nyama.
I wash it.
Ili kuficha harufu ya kuoza, anakaanga nyama hiyo kutumia pilipili na viungo vingi. Mashirika misaada yanashirikiana na utawala hapa kuwapa watu chakula safi na kuelimisha juu ya hatari ya kula nyama ya pipani. Kila siku wanakutana na watoto waliopata utapiamlo.
Ukiwatazama tu na pia kuwauliza watoto umri wao, utaona kuwa ni wadogo sana kimwili kulingana na umri. Wengine watakueleza wana miaka 12 ilhali wanaonekana kuwa na chini ya miaka 8. Unajua ni tatizo la lishe.
Lakini kwa wateja wa kila siku wa Norbert, kula chakula safi chenye afya sio hoja kwao kwa sasa.
Nala pagpag kwa kuwa ni tamu, ni nzuri sana kula. Unahitaji kuwa na tumbo gumu. Sisi hapa tumeshazoea.
Us here? Well, we're used to it.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, draw ya 16 bora ya ligi ya Europa yatoka, mabingwa mara saba wa Ulaya kukutana na washika bunduki wa hapa London. Je, watawika? Zawadi Machibya atakuwa hapa na majibu hayo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Esther Kahumbi. Na sasa moja kwa moja kwake Zawadi Machibya na taarifa za michezo.
Asante Esther Kahumbi. Ligi kuu ya England inaendelea kesho na mashabiki wa Leicester City watakuwa uwanjani mapema wakati timu yao itakapokaribisha Stoke City. Ushindi wa Leicester katika mechi hii ni muhimu baada ya kupoteza mechi kadhaa hivi karibuni. Stoke hawatataka kupigwa kienyeji na Leicester. Matarajio yao ni kushinda game hii. Stoke wamekuwa na rekodi mbaya katika msimu huu wakiwa wameshinda mechi moja tu na kutoa draw 3 kwa mechi 13 walizokwisha kuzicheza. Mechi nyingine za kesho Jumamosi ni kama zinavyoonekana kwenye jedwali. Na BBC itakutangazia mechi kati ya Liverpool dhidi ya wapiga nyundo hapa London, West Ham. Mchezo utakaotangazwa moja kwa moja na BBC Ulimwengu wa Soka. Kumbuka Liverpool wakishinda mechi yao wanaingia nafasi ya pili kwenye msimamo. Jumapili kuna mechi mbili tu na kivumbi kitakuwa kati ya Manchester United watakapoikaribisha Chelsea nyumbani. BBC itakutangazia mechi hii moja kwa moja kuanzia saa 11 saa za Afrika Mashariki. Hamisi Kizigo mwenye mkuu na Salim Kikeke watakutangazia mchezo huu. Draw ya ligi ya Europa imetoka leo na mabingwa mara saba wa Ulaya AC Milan wanakutana na Arsenal katika raundi ya 16 bora. Arsenal watakwenda Italia kwa duru ya kwanza za mchezo huo tarehe 8 mwezi ujao na mechi ya marudiano ni wiki moja baadaye. Milan ambao wapo katika nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Italia walishinda 4-0 katika mchezo wao wa kufuzu. Arsenal walisonga mbele baada ya kuwafunga Östersunds ya Sweden kwa jumla ya magoli 4-2. Mechi nyingine katika raundi ya 16 bora ni kama unavyoona hapo. Marseille wakikutana na Atletico Bilbao na CSKA Moscow wakicheza na Lyon. Na Pierre-Emerick Aubameyang huenda akashinda kombe lake la kwanza kabisa hapa England siku ya Jumapili wakati Arsenal watakapopambana na Manchester City katika fainali ya kombe la ligi. Mechi hiyo itakayopigwa kwenye uwanja wa Wembley bila shaka itampa nafasi mchezaji huyu wa kimataifa wa Gabon kung'ara kwa timu yake mpya. Alex Iwobi hata hivyo hana uhakika wa kucheza baada ya kutoka uwanjani jana usiku kutokana na kupata majeraha katika mchezo wa ligi ya Europa. Gabriel Jesus huenda akaanza kwa Manchester City. Ni hayo tu Esther katika michezo hii leo.
Asante sana Zawadi. Na baada ya tetesi nyingi, hatimaye mjasiriamali na mama watoto wa mwanamuziki maarufu Afrika kutoka Tanzania Diamond, Zari ameubwaga moyo na kuweka wazi haswa kilichowasibu wawili hao maarufu barani Afrika. Katika mahojiano maalum na Marian Omar wa BBC, Zari ameulizwa iwapo Diamond mwenyewe alikuwa akitarajia ujumbe mzito wa kutengana aliotoa kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Kwanza, I don't think I may expect my post.
He didn't see it coming. Nilikuwa nimekaa sana muda mrefu nikafikiria vitu vingi, ndio nikasema, unajua nini? I need to pause this. I need to end this. That's what happened.
Okay, kwa hiyo Zari, ni wewe mwenyewe tu umekaa ukatafakari ukaona nimechoka, wacha nifanye hivyo.
I mean, tulikuwa, we were trying, tulikuwa tunajaribu yani kuona how we can move from hiyo scandal ya kuwa ati amepata mtoto, so we can move forward. Lakini vitu kama hivyo, unasikia hivi, unaona vile, sijui kukumbatiana huko na ma ex kwenye public, vitu vya kunizalilisha, vitu vya kunifanya niwe very disrespected na watoto wangu, yani unaona tu like it's just not right.
Naam, kwa sababu ile picha ya yeye kuonekana na ex wake ilisambaa sana. Sijui kama alikupigia simu kuomba msamaha ama kukueleza kwa nini amefanya hivyo.
No. Hakuzungumza na mimi.
Na ulimuuliza kwa nini anakufanya?
No, actually I didn't. Niliona kama it's very pointless. So, yeah.
Naam, tunakumbuka wakati wa kile kisa chake cha kwanza cha kupata mtoto nje, alisema atatembea kwa miguu aje akuombe msamaha, baby baby nisamehe, na tuliona umemsamehe.
And finally,
Sasa hivi akija akuombe msamaha, vipi upande wako?
Si ashakuja one time sehemu the time kipindi amezaa na ule dada fulani. So right now that trust I think has been broken. Sioni kama inawezekana tena.
Na hakuna watu wamewatuma, manake nafikiri umemblock na vitu kama hivyo. Hakuna watu wamewatuma kuja kuzungumza na wewe kuomba msamaha?
No comment.
Tuangalie uvumi ambao unasema labda hii ni kiki, hamjaachana. Ni kweli ama watu wanaingilia tu?
No, yani tumeachana kabisa. It's done.
Na yeye amekubali, unajua kama amekubali ama bado ana mipango ya kuja kuomba msamaha?
I don't know. I haven't heard from him. Yani tangu vile nimekwambia zile video zimetoka na ex wake ni nini, nikawa nimempiga block since that time. Tukawa tujaongea 3 weeks after that, ndio nikapost that thing. So until then, I don't know what's up with him.
Naam, sasa tuangalie maisha yako mwenyewe. Una chuo chako kule Afrika Kusini, na vile vile kama ulivyosema umekuja hapa kufanya show. Labda huu ndio mwanzo wa wewe kuanza kufanya shows kama hizi na kuongeza shughuli katika biashara zako.
I do a lot of things. Kwanza ujue even before nimemkuta Diamond nilikuwa nafanya appearances. Nimekuwa Zari the Boss Lady even before Diamond. So I'll continue, nitakuwa na continue nafanya shows, nafanya sio shows, appearances. Sasa hivi na host events na vitu kama hivyo. Nafanya adverts pia. So I'll continue to do the same things.
Ulikuwa mwimbaji na ulipata pia na tuzo fulani wakati fulani. So unaona kama labda unaweza ukarudi katika hayo maeneo?
No, I'm not going back to singing kabisa. I'm not going back to singing. Lakini sasa hivi I'm coming up with another, probably niseme season 2 of my reality show, because nimekuwa na ya kwanza before kama nilikuwa na Ivan. Sasa hivi I'm coming up with something inaitwa Life of Zari the Boss Lady. So hiyo itakuwa I post something maybe in a post teaser for about 5 seconds ama 10 seconds, and then you need to click on the bio to go and watch the rest of the video. So I have Yeah.
Hiyo itakuwa pale pale Afrika Kusini.
So I have quite a number of projects lined up, lakini that is like my main focus sasa hivi.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu taarifa kutoka Manila wanakopekua majalala kutafuta makombo waliotupa wateja wa mahoteli. Lazaro Chua anasema nimeipenda kwa sababu kutupa chakula ni kufuru. Himidi Abisalomu naye anasema kama vikisafishwa na kupikwa tena na mtu akatumia na asipate madhara, hiyo ni nzuri sana. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia tuna hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa.